Bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu kutokea Tanga, nje kidogo uwanja Mkwakwani. Isaya Dede kutoka Bongo5 nikiwasili hapa jijini Tanga. Kama unavyoona watu wa Tanga wakarimu wamenipokea, wamenipa na baskeli bwana. Kama unavyotazama sasa hivi nikicheki ni saa 9 alasiri za mchana. Ukitazama hapo wafanyabiashara wa jezi mbalimbali wakizidi kufanya biashara yao kuelekea katika mchezo wa baadaye kati ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo ambao unatarajiwa kupiga majira ya saa 1 za usiku bwana. Nusu fainali ya kwanza ilikuwa ni jana kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC. Young Africans wakiibuka na ushindi wa mabao 2-0. Bao la Master Stephane Aziz Ki pamoja na Clemence Mzize. Je, leo ni nani ambaye ataungana na Young Africans katika hatua ya fainali? Ni Simba ama ni Singida? Tusubiri kuona. Kaa hapo hapo Bongo5 uendelee kupata update mbalimbali zote kutokea hapo uwanja wa Mkwakwani. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe na jikunguta upupu. Aga muito obrigado.
Fresh, mambo fire, mambo mukide, mambo danga che, mambo shega. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mbingu na nchi. Ndugu yenu kipenzi chenu, nipo hapa balozi wa Grand Care pasi na shaka na yote, nipo Mkwakwani. Nimeripoti leo kwa ajili ya kufuatilia game yetu moja tafu, game yetu kubwa sana. Kwa kweli Tanga bwana la, nilifika barabara ya 15 sehemu moja pana kuna sehemu fulani panaitwa Mwalongo. Nimeenda kukutana na wali mchanganyiko kwa papa kaka hatari Sadede.
Wali kwa?
Wali mchanganyiko unaitwa wali mchanganyiko. Yaani kwa wale wanaojua ugali wa muogo sasa, huo wali uko kama design ile, kama unaochukua kama gundi gundi fulani namna hii. Nimekutana nao barabara 15 hapa Mwalongo Tanga. Isa Dede chumvi ya mawe.
Ndio.
Hatari, hatari Isa Dede.
Singida Big Stars sasa mmewaandalia dozi gani? Manake mtani wenu tayari jana ashamaliza kazi yake, mnasubiriwa nyinyi.
Yote kwa yote, kwanza naendelea sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Isa Dede chumvi ya mawe. Mechi itakuwa tafu, mechi nzito. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana viongozi wangu. Kulitokea sitofahamu kwamba wachezaji wa kigeni sio hatocheza. Kidogo pale mimi nikawa nimevurugwa nikiangalia kwamba da Wile Isomba Onane Republic of Cameroon.
Mama yangu huyo.
Spring machine hatocheza. Kwa kweli nilishaanza kulegeza viungo hiki tena nini? Chumvi ya mawe. Lakini yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mbingu na nchi. Nimepata taarifa sasa hivi muda si mrefu kupitia semaji langu, nilikuwa na chat naye akamwambia bwana kila kitu kiko shwari, usiwe na shaka aina yote. Kwa hiyo nachoambiwa na Simba zangu, nia na mazumuni, tulipanga kutetea mataji yetu yote tuliyopoteza kwa kipindi cha miaka miwili. Kwa hiyo sasa hivi tumeamua kuyarudisha mataji yetu. Isaa Dede chumvi ya mawe.
Ndio. Kwa mziki huu ambao mmesajili, kwa mfano labda kama ikatokea sasa hamjashinda leo, nini ambacho kitatokea kwa kocha wenu?
Yote kwa yote, sana sana naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kusuluhu, lakini sipati na sioni kwamba eti sisi Simba anapotaka kuanza kufanya vitu vyake nani wa kutuzuia? Nikiangalia timu zote zilizokuja huku Tanga hakuna hata timu moja ambaye inaweza sisi ikatusumbua. Isaa Dede chumvi ya mawe.
Uliniambia una ndoto, ndoto gani hiyo ambayo umeiota wewe Simba Ulaya?
Mimi sana sana Isaa Dede chumvi ya mawe huwezi ukamini kwa nimeota tu kama niko pepo fulani kama nashangilia sana. Niko pepo fulani kama nashangilia sana tu. Nimekula nyeupe tupu nashangilia kama niko na malaika hivi, yani furaha furaha yani naona mwaka wetu Isaa Dede, yani feni lile kama liko upande wetu hivi. Alafu bahati nzuri tumeanza kuiona. Unajua mapresidenti mapresida wengi wakijaga kwenye game zetu, hasa viongozi wa nchi yetu wengi wa kidogo tunafeli, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu kwa kweli ametujalia. Hii mama kaja kwetu Isaa Dede chumvi ya mawe, tumewini.
Hakuna wa kuwazuia.
Tumewini mama, upepo mzuri kwake, kwetu vile vile tumefarijika Isaa Dede. Ndio maana mimi target yangu sana Isaa Dede chumvi ya mawe, naambiaga sana wana Simba zangu tuendeleze dua na sala. Mungu tayari kashatuonesha Power Dynamo sio timu ya kubeza, mabingwa wa Zambia. Zambia nafikiri mwenyewe ndio wanaelewa. Washatoka wachezaji wengi wenye ubora Zambia. Sasa wale mabingwa wa Zambia, sisi kwenye sherehe yetu pale kitumbua hawajakitia mchanga. Kama ulivyoona Togo hajalitia inzi.
Ndio.
Tumetoka pale tumefurahi Isaa Dede. Kwa hiyo Kuna vitu naviona mbele ya safari vizuri kwetu sisi wana Simba kwa mwaka huu.
Mziki wa Young Africans umeuona jana, performance ya timu yao umeionaje? Lakini Max Nzengeli unamzungumzia vipi?
Da, Isa Dede chumvi ya mawe, mambo mengine haya da. Mambo ya fezea na aibu sana Isa Dede.
Kwa nini, aibu gani tena?
Unajua mimi nilikuwa najiuliza hivyo hapa wenzetu katika wanaocheza leo. Hawa kweli kuna timu kweli inaenda klabu bingwa hivyo zile timu zilizocheza jana zile. Na klabu bingwa mimi ninavyojua ilivyokuwa na mbilinge mbilinge na ilika ilika. Shughuli bini bukuli. Imefika wakati jamaa zetu sasa ndo wanaenda kutuzalilisha, watakuwa wanakula mkono, huyu atakula mkono, huyu atakuwa anakula mkono, itakwenda siku atakula mikono ya nyani wote.
Kwa nini? Kwa nini?
Vikosi vyao vimeonyesha vimecheza jana mpira mbovu, mpira wa hali ya chini mno. Mimi ndio maana bwana, sio siri Sadede, napenda timu inayopiga football, mipasi ya kumwaga. Jana ulikuwa unaona pasi hazipigwi hata sita, hazipigwi tano, huku kamlukia mguu wa shingo huku, mara mguu wa low, mara uso anataka kumkaba mwenzake huku.
Pasi ya wanambatizaji.
La. La.
Pasi ya wanambatizaji.
Leo mimi numa sana Isa Dede, yani mpaka hapa mwenyewe ushanichanganya. Yani nikasema
Lakini watu wengi wamemsifia Max Nzengeli wakisema kwamba ana style labda kuja kucheza na mafundi wenzake kama kina Chama, kina nani.
wachezaji wenzetu wameleta baba, mimi nataka ubwabwa. Niliwaambia wakawa wanachukulia poa. Namba 6, dakika ya 6. Hata tuelewi kilimtokea nini maskini. Kaguswa tu kidogo tayari. Tayari. Yeye kajua mwenyewe mambo yao. Baba mimi nataka ubwabwa. Hapana, Isa Dede chumvi ya mawe.
Kwa hiyo maana nini?
Ile ni football, ni football.
Maana nini? Namba 6 dakika ya 6 inamaanisha aliogopa mechi au?
Mapema. Mapema uwezo wake unaona kabisa kwenye hayuko kwenye ana fitness ya aina yoyote. Yani yale nilikuwa nasema mimi kama mtu umemkuta stendi ya basi tu kakaa homwa. Umeondoka naye. Yani imeniuma kuangalia mchezaji kama ule wa kigeni, uchezaji wake kiwango cha hali ya chini, asilimia kubwa ukiangalia maskini ya Mungu walipata bahati. Unajua mimi bwana, ndio maana kuna ule mchezaji aliondokaga ule mtikisa manyonyo yule. Yule jana kama ndo angekuwepo jamaa zetu, hata yule mtikisa manyonyo jana alikuwa anaondoka hata na mpira. Sikuelewa mimi kipa wenzetu wale, si ndio kipa au ndio yule au ana kipa mwingine au ndio yule yule. Hivyo kama una kipa na yule, kama unakuwa na muziki wetu sisi huu wakina Bareke wakina Onana, huu kipa ndo kama ule anadaka upepo tu muda wote, rafiki yangu Isa Dede chumvi ya mawe.
Kwa hiyo imekuumiza sana.
Sioni kwa sababu gani target na nia ya mazumuni wenzetu walisajili wachezaji kwenye mashindano ya kimataifa, lakini sijaelewa kimewatokea nini. Sijaelewa mpaka sasa hivi mimi bado naona sielewi kiliwakuta nini. Ni uoga wa mechi au sijui, sijajua ni kitu gani mpaka sasa hivi sielewelewi. Nilijua mimi target yangu nikiangalia usajili wao kidogo ni kwa kidogo umenistua. Lakini kweli nimekubali mtoto mdogo halali na hela. Mtoto mdogo halali na hela ndio yale niliyoyaona Isa Dede chumvi ya mawe.
Beno Kakolanya sasa tumalize na Beno Kakolanya manake mlimuacha kule. Alikuwa pati nafasi kaenda Singida Big Stars. Vipi? Leo huoni kama atawakamia?
Hapana, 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 hapana Isa Dede chumvi ya mawe. Kikosi changu nakiamini. Tumekaa na Kakolanya muda mrefu. Wachezaji wangu asilimia kubwa wanamuelewa ana mapungufu ya aina gani na ana umaridadi wa aina gani. Kwa hiyo mechi leo itakuwa tafu, itakuwa nzuri, lakini target ya Simba Sports leo ni kuanza kutetea taji letu. Kwa hiyo na imani, na imani, na imani kwa kumtanguliza Mungu wetu. Kakolanya sio kipa mbaya, lakini Simba ni timu kubwa kuliko Singida. Kwa hiyo na imani tutapata matokeo mazuri. Jumapili tutaingia finali. Isa Dede chumvi ya mawe.
Ukiweka kwenye asilimia ya kuchukua ubingwa katika asilimia 100 timu zote, Simba unaipa ngapi? Yanga unaipa asilimia ngapi?
Kila mtu bwana mwamba ngoma bwana ngozi ngoma huvutia kwake.
Vutia kwako.
Mimi bwana najipa asilimia 100 kwa 100.
Watani
Watani wale nawapa asilimia 10 kwa 10 kwa 15.
kuchukua ubingwa.
Haiwezekani. Pira hawana pira, wanapiga piga, wanabutua butua tu, wanapiga kule. Uwanja mzuri bado aonyeshe burudani. Mimi ndio maana bwana chumvi ya mawe, mimi bwana timu inaopiga mipasi mingi, burudani, mpira mzuri, mimi ndio naipendaga Isa Dede chumvi ya. Hii timu mingine mimi ndio maana bwana Mungu hataka kunipeleka huko. Sipendi mikala umri, nataka stress tena ya nini?
Upate kisukari.
Ya nini? Mimi nataka burudani. Usione Ally Kiba, Kiba si ndo kwao. Kakurupuka kawai kutukimbilia Simba Sports. Mapema hataki tabu. Alishajua kitu gani mbele ya safari kinachofanyika Isa Dede chumvi. Mimi bwana ni mzee wa mipasi. Na ndio maana yule wa mkoa wa Dar es Salaam wanaitwa Walidi Kawambo yule. Shehe yule, Walidi. Nikisemaga mipasi yeye ana enjoy. Unajua pamoja na ibada lakini kuna watu nao na timu zao. Yeye anapenda ile mipasi. Kwa hiyo mimi nikisemaga mipasi kadhaa kadhaa ile anapenda mpira wa burudani. Sasa mpira wa burudani unapatikana Simba Sports, hao wengine wote mimi naona kama mikurupuko tu, mikurupuko football. Kwa hiyo Mshamba leo Isa Dede nimeenjoy, nimefurahi, niko Tanga, niko Tanga mpaka finali Isa Dede mimi ndo naondoka.
Simba Ulaya, sema nao.
Naondoka Jumatatu, Jumapili naingia, kuna kanisa lile lipo Tanga barabara 21 pale panaitwa Mama Teresa nafikiri ndio nitakuwepo Isa Dede, chumvi ya mawe.
Shukrani.
Pamoja pamoja.